Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na inshu ya Haji Manara hapa kwenye hii peji ya wanaohusika hawa na kuuza kanzu wanajiita harusi zetu Kanzuland, harusi zetu Kanzuland. Yani maana yake wanajihusisha na mambo ya kuuza kanzu kwa ajili ya harusi, harusi zetu Kanzuland. Ardhi ya kanzu kwa ajili ya harusi. Sasa wamemposti Haji Manara siku ya juzi na kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, siku yake ya ndoa. Na kumtakia heri kwamba bwana ndoa ikawe ya baraka, ambapo wameweza kuposti na kusema mashallah, hongera sana kaka, hongera sana kaka, ndoa iwe ya heri na baraka nyingi. Unaona bwana, ambako Maimartha aliweza kumpigia siku ya jana Haji Manara kakanusha. Sasa watu hapa wanamwambia kwamba mbona alikanusha kwa Maimartha wakati kumbe kitu ni cha kweli, kwa sababu ameweza kupostiwa na hawa ambao wanajihusisha na mambo ya kuuza kanzu kwa ajili ya harusi na wameweza kumpongeza. Sasa itakuwaje? Hawa sio wambea kama ambavyo watu walikuwa wanahisi kwamba labda Maimartha kwa vile ni mbea ndio maana amekuja na hiyo taarifa, watu wakaanza kuhisi taarifa ni ya uongo. Sasa baada ya kumkuta tena huko kwenye peji ya biashara ya hawa wamemposti, na ni siku ya juzi ambako Maimartha pia siku ya jana alimpigia simu Haji Manara kumwambia nasikia jana umefunga ndoa, ambayo ilikuwa ni juzi. It means kwamba issue ni kweli. Huyu akaja akasema mji unahekaheka huu sana. Huyu anasema sasa kwa Maimartha kula alikuwa anakataa nini ila Haji. Huyu anasema chupa limeamka na chai kaka, wapi hiyo? Tanga au Mombasa? Wanamwambia Haji Manara kwamba bwana ni wapi sasa hivi ameangukia, Tanga au Mombasa? Jamaa bwana huyu kuja mpaka kuzeeka atakuwa amemaliza mikoa yote hapa Tanzania. Shinyanga kashagusa, sijui wapi kashagusa. Haya bwana, huyu akaja akasema wanawake tunapenda vya bure bure sana. Wanaume hata hawajifunzi. Huyu akaja akasema kwamba kakaangu anapenda sana kuoa, tatizo ni moja tu, sijui kwa nini hizi ndoa zake hazidumu. Huyu akaja akasema itakuwa na gubu huyo, nilisikia wanasema ana masimango sana, labda ajifunze kwa ndoa hii asiweke mitandaoni. Huyu akaja akasema wanawake wanatafuta umaarufu, hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia. Huyu akaja akasema kwamba yeye ndo atakuwa tatizo huyo, yeye ndo atakuwa tatizo huyo, kwa sababu kwamba huyu moyo wake umeshakuwa sugu, moyo wake umeshakuwa sugu. Huyu akaja akasema kweli kabisa hausikii tena. Huyu akaja akasema yani wewe acha tu, mbona sasa hivi kawa huyu akaja akasema kwamba hii peji kila anayetangaza kanzu anaenda kuoa. Huyu akaja akasema kwamba Haji hataki utani, mambo ya kuzini kwake no, mfano wa kuigwa kabisa Haji Manara, mambo ya kuzini kwake no. Huyu akaja akasema kazi imeanza, mteja wenu wa kudumu huyo mumtunze na mumshike kwa mikono miwili. Huyo huyo mambo ya kuchiti siwezi, hatari kweli kweli. Huyu anasema kuwa aliyeiba nyota ya Manara amrejeshee tafadhali. Huyu akaja akasema baba anaoa sana huyu kila siku. Huyu akaja akasema bwana Mandoa. Huyu anasema Haji anapendeza bwana. Huyu akaja akasema kwamba si nilisema zamu yangu jamani. Nani kani overtake? Huyu anasema zamu ya nani sasa hivi sijui. Huyu anasema angepumzika huyu baba jamani, mbona Wamanyema wenzangu hawapo hivyo. Huyu anasema kwamba Allah kusamee ulipokosea walai. Kamtagi hapa sijui amekosea nini. Huyu anasema kwamba ila Zai kamfanya babu wa watu azeeke ghafla ise. Zailisa kamfanya babu wa watu azeeke ghafla ise. Watu wanasema Haji Manara bwana alipata like depression baada ya kuwa ametoka kwa Zailisa. Hebu niambie hapo kwamba ni kweli Haji Manara bwana sio the same kama yule ambaye alikuwa before na after kumwoa Zailisa. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba diwani yupo kumbe. Huyu anasema umependeza sana kaka. Huyu anasema kwamba jamaa amechoka ile mbaya huyu mpaka siku. Huyu anasema kwamba unaoa hadi unazeeka sababu ya stress za kuoa.
Anasema kwamba huyu akaja akasema Maimartha alikuwa adanganye kumbe. Huyu akaja akasema hii kanzu ni nzuri sana. Huyu anasema baba anaoa sana huyu. Do, wanawake ni watu wa ajabu sana. Imagine. Huyu anasema baada ya Ramadhani tu hakuna ndoa tena. Anasema kuna mtu anaingizwa mkenge sio muda jamani, awe tu na nida. Huyu akaja akasema ila wanawake kaa mpaka huyu. Kwa sababu kwamba kanzu ya mwaka wa mbele nimeipenda. Sasa hivi wifi yetu sijui kama atapostiwa, ila wambea wetu najua mtaleta picha soon. Maimartha tuachie kaka yetu hatutaki. Huyu anasema si amekataa huyu hajaoa. Tazama pua lake. Maimartha huko mbele ya muda. Kumbe Maimartha hanaga shughuli ndogo ila wanawake. Huyu akasema Maimartha shikamoo, baba wa watu anadanganywa jamani. Huyu anasema kumbe Damai alisema ukweli. Twende mbele turudi nyuma, au bora twende mbele. Haji Manara henga nayo. Anasema kwamba mashallah. Zamu huyu anasema kwamba zamu ya mwingine tena kwenda kuchuna vya udiwani. Akishapelekwa mbugani na Dubai, kwa heri, maana huyu atahangaika mpaka mwisho wa dunia. Mke ni yule mmoja tu, yule wa mwanzo. Inaonekana alivumilia mengi sana yule mama. Mambo kwa ushahidi, kajisemea mai wetu. Safari hii kaka Haji kavaa baya, mbona hatumuoni Haji Kasizi? Kweli kasizika. Huyu anasema kwamba mbona hatumuoni Haji Kasizi, kweli hasikiki. Yeye anasema kwamba Mungu nisamee, na ndoa zake zote anapangilia mashallah. Kuna mtu alivaa gubu siku za usoni. Kuna mtu analivaa gubu, okay. Kuna mtu analivaa gubu siku za usoni.